Maisha inabidi yaendelee kama kawaida. Hii inaitwa Bandika Bandua, ikiwa ni siku kadhaa tu baada ya Gerard Hando pamoja na Maulidi Kitenge kuhama EFM na kwenda Wasafi na kuanza kuendeleza ile kolabo yao ya kusoma magazeti wakiungana na Zembwela. MAJAY naye ameamua kuleta chombo kipya, amemleta Masanja Mkandamizaji ambaye amereplace hiyo sehemu ya kusoma magazeti, na kile ambacho amekifanya kumtambulisha, ametengeneza ki skit fulani hivi ambacho kinafurahisha sana. Na humu ndani Diamond Platnumz aka Sheikh Mansur amepigwa dongo. Utaiona hiyo video utaelewa wapi kapigwa dongo, lakini kwanza nataka nikusomee kile ambacho MAJAY amekiandika. Anasema, telescope, kifaa cha kipekee kilichosaidia uvumbuzi wa mengi, kifaa chenye matumizi ya thamani kubwa, lakini kimetengenezwa katika saizi tofauti kiweze kumilikiwa na wengi. Maisha yangu yamekuwa hivyo, nimekuwa nikimuomba Mungu niweze kuona mbali kama telescope, lakini nisiwe mwenye kujikweza, ili Watanzania wenzangu wa kawaida kabisa, wale wa kule Uswahilini na kwingine kugumu nilikotoka, wajue mimi ni mwenzao. Asante Mungu, imeendelea kuwa hivyo. Miaka 9 iliyopita tuliona thamani kwa watangazaji, thamani ambayo kwa wengine ilipuuzwa sana. Tukakuza majina yao na kuyalinda, na sasa nina furaha sana kwamba thamani niliyotamani waipate wanaipata. Muda umefika, redio zinahitaji ladha mpya. Tunahitaji kutoa nafasi kwa vijana wapya. Hatuwezi kuwa na sauti zile zile kila mahali. Kama ambavyo nimeongea mara nyingi, mimi nitatoa nafasi kwa vijana wapya, lakini mtakubaliana nami kuwa hii ni biashara na inahusisha mchakato kama vitu vingine. Lazima tuanzie mahali, twende kwa hatua nzuri. Tuanze na watu ambao tunawajua, lakini hatujui upande wa pili wa vipaji vyao. Masanja tunamjua kama mchekeshaji na kwenye media yupo upande wa mahubiri tu. Hatujamuona akisoma magazeti. Kama ambavyo tulitambulisha mtindo mpya wa kusoma magazeti ambao hivi sasa unaigwa sehemu nyingi, leo tunatambulisha msomaji mpya wa magazeti katika namna ya kuvutia na mleta kwenu Masanja Mkandamizaji. Kwa hiyo ndo hivyo, MAJAY mwenyewe kafanya hili igizo kwenda kumchukua Masanja kumleta, kamfuata mbali kabisa kijijini, kakutana na Sheikh Mansur, kaweka gogo ili wasipite, alafu wakati wa kurudi wakakutana naye akamwambia we it's done. Alafu Sheikh Mansur kama unamuona hapa ilivyokuwa, kama ile video ya Diamond alivyokuwa na maliza ku close deal, alafu kaonekana nyuma akiwa kwenye Rolls Royce yake. Kwa hiyo wamefanya vile vile, huyu jamaa kaigiza kwenye hilo gari, wamempita Masanja na MAJAY, alafu Masanja kama akawa anampa shombo hivi, maneno ya shombo hivi. Leo tayari Masanja kashaanza kusoma magazeti kama ambavyo unaona picha pamoja na video, na inaonekana watu wengi sana wamependa kile ambacho Masanja amekileta katika EFM. Lakini ndio hivyo kwamba ushindani unazidi kuwa mkubwa zaidi, au sio? Kwa sababu tulitegemea labda MAJAY angekaa muda mrefu kujipanga na vitu kama hivyo, lakini tayari mambo yakushaanza. Na yeye mwenyewe vile vile Masanja ameshare hiyo video na kuandika asante Mungu kwa ajira mpya Mr Magazini, na kuweka emoji ya kucheka. Alafu nyingine akasema first touch, najaribu kuzoea mazingira, si unajua ugeni tena, ila lazima uenjoy kusikiliza EFM na TVE. Hebu niambie hiki ambacho MAJAY amekifanya, lakini pia Masanja kuletwa kama msomaji wa magazeti katika kunyamvua, kunyumbulisha na kukandamiza. Sasa hivi imeongezeka na kukandamiza. Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Mwana wane, niko na gazeti la Mwananchi, alafu reception ya Mwananchi inasema nyongeza kodi kilio kwa watumishi. Unaambiwa mwana wane, watumishi wanalalamika mshahara hautoshi Yaani kwa taarifa yako Swebe, nataka uelewe ya kwamba kuna utaratibu umewekwa sasa hivi, watumishi wanajuta.
Kabisa. Aha. Eh.
Utaratibu gani?
Wa kutozwa kodi.
Unaambiwa jambo la kwanza, unaelewa jamaa wanalalamika, wanasema kwenye mshahara wao hawabaki na kitu.
Ehe.
Ina maana unapata hela inakatwa na NSSF.
Kabisa.
Ehe.
Inakuja inakatwa na PC MSS yako manne sio matatu.
Ehe.
PSSSSSS.
F.
Ehe.
Kwanza hii lazima ujue kabisa inakata. Maana ukiona MSS mengi inakata.
Ehe. Ehe.
Unaelewa? Alafu hawa wana malipo sijui yale bodi ya mikopo, sijui bodi ya taaluma, bodi ya matabasamu, sijui bodi ya nini, sijui bodi ya kusalimiana, bodi ya kupendana.
Ehe. Eh. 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 Ehe. Eh.
Ukija wanarudi mwisho wa mwezi hawana kitu. Utaratibu ni huu mwana. Ukiwa unalipwa 270,000 uko salama, hawachukui hata kitu.
Ehe. Ehe.
270,000.
Sasa huko unaenda kuna
Ukilipwa 270,000.
Sasa kuna watu bado leo wako misikitini, makanisani wanamsii Allah waongezewe kipato.
Eh. Ehe. Ehe.
Ikiongezeka kutoka 270,000 hadi 520,000, kwanza inapigwa 8%.
Eh.
Sasa uliza wale wanaolipwaga kuanzia milioni 1,
Ase.
Kina mafuta milioni 1.
yani zaidi ya milioni kwenda juu.
Kwenda mbele huko.
Sasa hiyo mwanawane ambacho hatujadiliani ni 128,000. No discussion.
No discussion.
Inaondoka mapema.
Inakatwa. Alafu kwenye asilimia wana wanachukua 30.
Ehe.
Asilimia 30.
Asilimia 30. Sasa hii ndio unajua tunaelekea kwenye siku kuu ya wafanyakazi.
Ndio.
Unajuaga kwenye marisala yao. Jamaa kwenye marisala yao. Kwanza yule unaona kwenye makatibu wale
makatibu wale wa vyama vya wafanyakazi.
Sifa hiyo siku. Wanagongaga ma t-shirt yote meupe. Alafu mwamba unasikia Mheshimiwa Rais si yuko pale.
Mheshimiwa Rais,
Yaani mpaka unashindwa kuelewa huyu kwani sio mfanyakazi wa taifa hili hili. Kwanza ananuna sio. Mheshimiwa Rais. Alafu unajua wafanyakazi walivyo. Kama walimu. Walimu kwenye zile shughuli zao za umoja wa walimu ile. Yule msemaji wao pale mkuu sio katibu, ukizingua unafukuzwa siku hiyo.
Siku hiyo hiyo.
Unaona huwezi mtiti. Kwa hiyo mwamba anasimama pale, Mheshimiwa Rais, tunapita kwenye wakati mgumu. Makodi haya yanamaliza afya zetu. Unajua kuna wakati mwingine jamani, kusema cha ukweli, kuna mtu anafanya kazi ukimwangalia, unaona mbona huyu kama analipwa lakini hajanona. Kwa sababu hii ni
hajanona.
Hii mnayoiona hapa ni pay.
Analipwa kama alipwi.
Official hii baby mama, hii ni pay official ya kiserikali. Lakini sisi tuna pay zetu za mtaani ukiacha zile official. Sasa tutabaki na nini? Kwa sababu kuna mtu Ukifika mtaani ukiacha mambo ya upatu, Swebe ndugu yangu, kuna watu wana watu wao.
kuna upatu huko mtaani.
Yaani ukiacha ile kwamba mtu yupo kwenye ndoa, tunaelewa pia kuna jambo, Na yenyewe ina pay.
kuna nyumba ndogo.
Kwa nyumba ndogo.
Tena nyumba ndogo inachukua kubwa kuliko
yani unavyoingia tu wallet inakamatwa kwanza. Imechukuliwa wallet. Umeelewa? Sasa afadhali za serikali unajua kabisa. Nikipata hapa laki 5 na ngapi 20.
wanachukua
Sasa pay ya mchepuko kwanza inapiga nusu wallet. Wallet tunaenda nayo haikunji, unashangaa asubuhi mbona imenyoka kwenye, hebu kwanza tuiache tutairudia.
Tunanyumbulisha.
Sawa.
Niwaambie hapa. Mimi nilikuwa naomba kama
unapenda tunachokifanya,
unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu
au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.